Yaani huku ni hatari. Umeona mtu mpaka anakojoa hapa, umeona huyo eh? Yaani huku ni hatari. Umeona wote hawana makazi. Okay. Habari zenu ndugu zangu. Hii ndio video yangu ya kwanza kabisa ambayo nitakuwa naifanya. Basically nitakuwa nakuelekeza matukio yanayoendelea hapa USA kama unavyoona. Kabla tujafika mbali, nilipenda kwanza nianzie kitu kimoja kwa swala la watu wasiokuwa na makazi ambao tunawaita homeless kama unavyoona hapa. Ili swala limekuwa issue sana maeneo haya. Umeona? Kwa hiyo sasa nitaka watu mtazame hii video kwanza. Kama ulikuwa na ndoto ya kuja Marekani, at least uone kinachoendelea kwenye swala la makazi. Ujue kwamba huku sio asali peke yake, kuna shida pia, especially kama mambo yakienda ndivyo sivyo, ndio unaweza ukaishia kuwa kwenye mazingira kama ya watu. So tembea na mimi ili uweze kujionea kinachoendelea hapa. Hawa watu ni watu ambao wanaishi, ambao hawana makazi, hali imekuwa ngumu, maisha ndio yamekuwa kama hivyo. Kwa hiyo nitakuwa nawapeleka mitaa yote, mitaa ya matajiri, mitaa ya maskini, hali ngumu, kila kitu nitakuwa naelekeza ili mjue hali halisi ya huku Marekani. Alafu ndo utachanganua mwenyewe na kuangalia hiyo ndio ndoto uliyokuwa unaiota au utabadilisha mawazo. So it's empty, empty, nothing. Umeona? Ngoja nivuke sasa niwaelekeze. Nataka niwaelekeze kitu kimoja ili watu mjionee kwamba huku hali ni ngumu na maisha yanaweza yakakaza vile vile. Umeona? Ndio kama hivyo. Hawa watu wote hawana makazi, wote hawana makazi hawa wote. Umeona hali ni ngumu. Kwa hiyo sasa umeona kote kule ile ni ngoja nishuke chini, nishuke upande mwingine ili watu muweze kuona. Huu mtaa unaitwa Skid Row Los Angeles. Huu ndio mtaa ambao umejaa watu wenye maisha magumu, watu wasiokuwa na makazi. Huu mtaa ni mkubwa, ila ngoja nizunguke niwaelekeze. Umeona mtu mpaka anakojoa hapa, umeona huyo eh? Yaani huku ni hatari. Umeona wote hawana makazi. Hii sehemu ni sehemu ambayo watu wanakuja hapa wanapewa misosi, inaitwa The Midnight Mission ya mashirika ambayo yanasaidia kuwasaidia watu misosi. Kwa hiyo foleni baadaye ni ya misosi, wanapewa vitu vya bure, misosi, vinywaji na vitu kama hivyo, ili maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo sasa ni vitu vingi vinavyoendelea kama mnavyoona hii foleni, watu ni wengi, umeona eh? Watu wanalala barabarani. Yaani kifupi hali ni ngumu. Kwa hiyo kama unawaza kuja Marekani, ningependa kwanza tuanze na hii, muone upande mwingine ambao hamuuoni kwenye TV muda mwingi. Mnaona vitu vya Hollywood, vitu vinavyong'aa, lakini kuna upande mwingine wa Marekani ambao watu hamuoneshwi. Umeona? Na huo upande ndio kama huu ambao naanza kwanza kuonesha, alafu ndio tuendelee na vitu vingine. Hii ndio Skid Row mzee baba. Alafu mtaa upo sehemu moja panaitwa Downtown Los Angeles, ambapo ni jiji la Los Angeles. How you doing? Good? Umeona ni jiji la Los Angeles. Kwa huu mtaa upo downtown, like, nikimaanisha huu mtaa upo city center. Tena sasa hivi ni msimu wa baridi, ndio utaimagine watu wanapataje joto. Ona kama huyu mtu umeona, yote hiyo kujipa joto. How you doing, boss? I wanted to ask you, have you been here for too long? Like, are you familiar with this place?
Yeah.
I just wanted to know when it gets too cold, when it starts raining, How do people cope up with the situation?
We have a tent with a tarp, or they're not around. They usually take off when it rains at midnight.
Okay, it's a tent. And how about in terms of fire? Is this because you want to keep yourself warm?
Yeah.
Okay. Is there anything else you wish maybe could be done and could make the situation better for you guys?
They're doing something about it. Yeah, they get coming around asking people, giving people housing.
Okay. What's your name again?
I already had it. Ronnie.
Nice to meet you. Have a good day. God bless you.
You too.
Umeona, eh? So basically ukifuatilia hii sehemu kama alivyosema umshikaji, wanajaribu kuwapatia nyumba, wanajaribu kuwapatia housing ili watu at least waweze kupata sehemu ya kuishi. Kwa hiyo serikali inafanya namna yake, lakini hili ni tatizo sugu sana. Nitakuja kuwafanyia tour nyingine downtown LA, lakini kwa sasa nilipenda niwaanzie kwanza na hichi, muone hali halisi watu wasiokuwa na makazi. Kwa maana hiyo usije ukaamini kwamba kila mmoja Marekani anaishi maisha mazuri. Si umeona kama huyu? Yaani hapa uelewi yani. Hatari. Hizi sema hizi ni frame za maduka hapa, maduka yameshafungwa maana muda ushaisha sasa hivi. Lakini ndio kama unavyoona watu wengi huko wana matatizo ya akili. Au jamaa kavaa suti lakini ndio hivyo chenga. Sasa sijui amelewa. How you doing, boss? Good. Umeona? Hii ndio hali inayoendelea. Hii ndio Skid Row. Huu mtaa ni mkubwa, siwezi kumaliza wote, lakini at least nimewapa idea ya vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo subscribe kwenye akaunti yangu ili niweze kuwapa matukio mengi zaidi au kinachoendelea kwenye sehemu kama hizi. Lengo langu ni kuwapa ile picha kamili, alafu ndo utaamua mwenyewe kama Marekani unaitaka ama utabadili maamuzi. So anyways, nawapenda sana, mbaki salama.